Nanguma, niliapa nitammaliza kila atakayeingia kwenye hiki kijiji.
Kwa nini unasema asili yangu kwa sasa haiko salama? Na unanikaribisha vipi katika asili ambayo haiko salama?
Wakati unaingia ndani ya hiki kijiji, hakuna mtu uliokutana naye tofauti ya mimi na Nanji.
Samahani dada. Habari yako? Dada, nakusalimia. Habari yako?
Kuanzia sasa ukitaka kutoka peke yako, Nanji atakupa fimbo. Yeyote utakayekutana naye njiani akakusimamisha, utachora duara kwa kupitia hiyo fimbo uliokuwa nayo, kisha utabaki ndani ya hilo duara. Hapo utaanza kuzungumza na huyo aliyekusimamisha.
Nashukuru sana kwa kuanza kujua mwanzo mzuri wa asili yangu.
Karibu sana.
Asante sana.
Mbona unaonekana una hasira? Ni nani amesema? Hutakiwi kuwa na hasira. Na kingine, nilishakufundisha namna ya kufanya. Taarifa ulizoleta kwangu hazijaniridhisha. Ulitakiwa kumuua na sio kumuacha.
Kwenye hiki kijiji kuna mgeni, nadhani taarifa zake unazo. Ni kizazi cha Mkola Mlima, anahitajika kupata ulinzi wa hali ya juu, na ujio wake kufika katika hiki kijiji anahitaji kuifahamu asili yake, na ndio maana leo nimekuja hapa.
Nanchi, unajua mimi ni mtu mzima, wala mimi sio mtoto mdogo. Kuna wakati naomba uniambie ukweli. Unajua kuna vitu mimi sivielewi kabisa Nanchi, sio kutokuvielewa tu, sivijui kabisa. Dhamira yangu mimi nimetoka mjini, nimekuja hapa kijijini sababu ya kutafuta asili yangu, lakini mpaka sasa sioni chochote kinachoendelea zaidi ya kunipa tu majina ya ajabu ajabu, mara Mkola Mlima, mara sio nini. Mimi sio vitu nilichokifuata hapa. Nilichokifuata katika hiki kijiji ni kuijua asili yangu. Mimi ni nani? Kwa nini babangu aliamua kuondoka katika hiki kijiji na akakataa kabisa kurudi mpaka leo? Kwa nini mama yangu hataki kukisikia hiki kijiji? Shida ni nini ambayo iliondoa katika hiki kijiji? Ndio kitu mimi kitu ambacho kimenileta sasa. Nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi. Si wewe, si yule dada mwingine unamuita sijui na ngoma, sijui na ngoma. Mimi sielewi. Nanchi, kama imeshindikana basi mimi nirudi mjini. Kama mmeshindwa kuniambia kuhusu swala la asili yangu basi nirudi mjini. Ina maana gani mpaka leo kufanya hivi vitu ambavyo mnavifanya? Sikia nikwambie kitu kimoja, Jakata. Sisi tunajua kama wewe hukumpata asili yako. Sisi sote tunajua. Sawa? Na sio kama tumkaa kimya. Hapana. Sisi wala tujakaa kimya kabisa. Usiseme Nanchi bwana kakaa kimya, ananilisha tu hapa sombe, ananilisha tu bwabwa mchope, ananilisha kambali kila siku, analeta samaki to. Mimi nia yangu wewe pia ujue asili yako. Ili kukaa kwetu kimya siku zote hizi, mwezi huu ulikuwa kizani. Sawa? Sasa huu mwezi kama ulikuwa kizani, sisi huku sheria za kijiji hutaki wewe kuijua familia kwa sababu wewe mkula mlima. Angekuwa mtu mwingine tu mwepesi mwepesi ngoja ikishajua familia yake siku nyingi tu tushampeleka kwenye familia. Lakini wewe mkula mlima, wewe familia yako wewe, lazima vitu vingi vikae sawa sawa kijijini. Tukikurupuka kijijini tutakosa mvua. Tukikurupuka kijijini ya mambo kibata kwa shagala kwa ovyo ovyo. Umenielewa? Kesho kutwa mwezi utakuwa sasa ushatoka kizani. Umekaa umepanga umepambazuka pambazu. Sasa ndio tunaanza kukuonyesha familia yako. Kwa vumilia mpaka kesho kutwa. Sawa. Nanchi, nakuheshimu sana. Naomba iwe kweli. Maana hata mimi huko mjini nina kazi zangu za kufanya. Na nimekuja tu huku kwamba sio kuja kwamba ujaji wangu kwamba nimekuja ili niishi katika kijiji. Nimekuja kujua asili yangu na nimekuja kujua ni kitu kipi ambacho kinachofanya mpaka wazazi wangu mimi hawataki tena kurudi katika hiki kijiji chao. Ndicho kilichonileta katika hiki kijiji. Sawa, haina shida. Kama ni kweli ni hivyo, haina tabu Nanchi.
Kumbe ni wewe Kiroboto. Sasa leo nitakuonyesha kwamba hii michezo sio ya kujaribu.
Sasa nimefanyaje kwani? Eh, dada una roho mbaya wewe.
We nani? We nani? Sina kuuliza dadangu, we nani? Hii nini tena? Baba aliniambia siende kijijini huko, ubishi wangu nataka kujua asili yangu. Senge tuwasikiliage wazazi, wazazi akisema saa nyingine wana maana. Ah.
We Jaka,
Hivyo Nanji, una akili kweli wewe? Sasa unakujaje afu unanitisha?
Ndiyo, mimi nimekushukua, lakini kai ulokaa huku peke yako nchini ya miembe huku, shida nini?
Mimi niko sawa, naona sina tatizo lolote linalonisumbua.
Wewe huna matatizo wewe.
Nimeamua tu kupumzika huko porini.
Ah, sawa. Sasa kesho tunaanza kuzunguka hapa tukaijue familia yako, na vile vile kesho hii na sisi mara mbili mbili hii kesho utaanza kujua sasa asili yako, sawa?
Nakuomba sana, naomba kesho unisindikize niweze kurudi mjini. Sihitaji tena kuijua asili yangu.
Sasa mbona kama mkapi unataka kumchanganya wewe eh? Ndio maana mtaka mwanzo nimekuuliza wewe uko sawa, ukaniambia mimi niko sawa, lakini mimi nakwambia kweli wewe haupo sawa. Wewe saa nyingine unajua wewe Jakata, wewe una kilanga. Wewe saa nyingine Jakata una kilanga, na hiki kilanga hiki ndio kinakuponza kilanga chako. Wewe kwa nini usituliage saa nyingine eh? Wewe tatizo una kilanga sana wewe, mtoto wewe una kilanga. Sasa sikilize, hapo ni mjini tena uwezi.
Nanji, nimeshakwambia kesho nahitaji kurudi mjini.
Ukisema utoke kwenye kijiji hiki uende mjini utakufa.
Yaani nakwambia hivi, kesho utaanza kutafuta asili yako, lakini kusema utoke uende mjini haiwezekani. Kama nilivyokuambia, ukisema utoke kwenye kijiji unakufa. Na chengine sasa, lazima umalize pale alipoanza baba yako pale. Alipoanza baba yako, wewe lazima umalize. Sasa wewe unataka kutoka hapo kwenye mjini ukafanya nini? Na hata ukuua. Hey. Yaani nikwambie kabisa ukweli. Hata ufanye wewe kumaliza uhai wako ni yule aliyokupiga vibao.